Habarini za mchana. Kwanza tunawashukuru na kuwapongeza kwa utayari wenu wa kuja kutusikiliza na kusikia msimamo wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa kufuatia hatua ya wabunge 19 ambao wamekwenda kuapa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kinyume kabisa na msimamo wa chama chetu. Ndugu waandishi wa habari, jana siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Baraza la Vijana wa Chadema Taifa BAVICHA tulikutana katika kikao chetu cha dharura ambacho tulikifanya kwa njia za kidijitali kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 4 na nusu usiku na kujadili juu ya mustakabali wa chama chetu kufuatia kadhia hii iliyotokea katika chama. Tuliamua kukutana saa 1 kamili usiku ili kutoa nafasi kwa viongozi wetu wa mikoa, wenye viti wa mikoa ambao ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya BAVICHA Taifa kuweza kushirikishana na viongozi wenzetu wa mabaraza ngazi za wilaya, kata na matawi kule chini kuweza kusikia maoni yao. Tunaunga mkono msimamo wa chama juu ya hawa ambao walikwenda kuapa, walioenda kinyume na mwongozo wa chama chetu. Tunaunga mkono msimamo wetu wa chama kwamba watu hawa waitwe, watu hawa hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Kwanza tunaunga mkono msimamo wa chama kwa sababu kamati kuu ya Chadema ambaye ina uwakilishi wa vijana kwenye kamati hiyo na mwakilishi wa vijana hao ni mimi, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema. Kwa nafasi yangu katika vikao vya kamati kuu ya chama hatukuwahi kujadili, hatujawahi kupitisha orodha yoyote ya wabunge wa viti maalum. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambaye nawakilisha vijana, wala sijawahi kukaa na vijana kuwauliza mawazo yao ni yapi baada ya uchaguzi huu. Kwa hiyo hatujawahi kujadili, hatujawahi kupitisha orodha yoyote ya wabunge wa viti maalum. Sisi kama kamati ya utendaji tumekaa na tumeamua kwa kauli moja kwamba tuishauri kamati kuu ya chama ichukue hatua kali za kinidhamu kwa watu hawa kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu. Hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwa ajili ya hawa 19 ambao walienda kuapa kama wabunge wa viti maalum. Hatua hizo, kwa kuwa mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama na kile ambacho vijana tumejadiliana kwa pamoja jana, nitawakilisha mapendekezo hayo ya baraza la vijana wa Chadema Taifa. Lakini katika hatua ya sasa tunaungana na wanachadema wote, tunaungana na Watanzania wote ambao wanataka hawa watu 19 bila kujali nafasi zao, bila kujali wamefanya nini kwenye chama hiki, lakini kwa sababu ya usaliti huu lazima hatua za kinidhamu zichukuliwe na chama chetu. Kwa hiyo vijana tumeamua kwa kauli moja kupendekeza kwa kamati kuu ya chama iweze kuchukua hatua kali za kinidhamu, kwa sababu taasisi hazijengwi tu na uwepo wa rasilimali, lakini uwepo wa nidhamu ndio unao determine taasisi ikue na iendelee kuwa ya namna gani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo.
Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.